Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Rais wa Iran amesema kwamba hakuna nchi yenye uwezo wa kuishambulia nchi hiyo ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutokana na nguvu na uwezo wake mkubwa wa kijeshi wa kuzuia maadui. Kwa mujibu wa IRNA, Rais Masoud Pezeshkian ambaye anaelekea Marekani katika mkutano wa kimataifa ameyasema hayo mapema leo katika gwaride la vikosi vya majeshi ya Iran mnasaba wa wiki ya kujihami kutakatifu mjini Teheran, na kuongeza kwamba dunia nzima ilijaribu kuzuia Iran kuendelea na mapinduzi yake ya Kiislamu, lakini uwepo wa wananchi na majeshi ya nchi kavu, anga na baharini kumefanya maadui washindwe kuchukua hata kipande cha ardhi ya Iran. Akigusia kujitosheleza Iran katika sekta ya ulinzi na zana za kijeshi kwa kuwategemea wanasayansi na wasomi wa ndani ya nchi, Rais Pezeshkian amesisitiza kuwa Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran inautangazia ulimwengu kwamba pamoja na uwezo wake wa kujilinda, umoja na mshikamano kati ya nchi za Kiislamu na baadhi ya mataifa mengine ambayo yana nguvu duniani ni jambo ambalo linaweza kuhakikisha eneo hilo kuwa na amani, usalama na utulivu. Aidha, amesema umoja huo pia unaweza kuuzuia utawala wa Israel ambao ni utawala ghasibu na mtekelezaji wa mauaji ya kimbari na ambayo inatenda jinai katika mataifa mengine. Ikumbukwe siku kama ya leo miaka 44 iliyopita majeshi ya rais wa zamani wa Iraq Saddam Hussein yalianza kufanya mashambulizi makubwa ya anga na nchi kavu dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, na hivyo vita vya miaka 8 vya kulazimishwa kwa Iraq dhidi ya Iran vikawa vimeanza. Saddam Hussein alidhani kuwa vita hivyo vingedumu kwa wiki moja tu baada ya kutekwa kwa mji wa Teheran. Jeshi la Iraq lilikuwa limefanya uvamizi na mashambulizi kadhaa katika maeneo ya mpakani ya Iraq miezi kadhaa nyuma. Magari ya deraya na vikosi 12 vya jeshi la nchi kavu la Iraq vilishambulia maeneo ya mipaka ya kusini magharibi mwa Iran. Mapambano makali ya wananchi wa Iran yaliwalazimisha askari wa Saddam Hussein kurejea nyuma hadi kwenye mipaka inayotambulika kimataifa. Vita hivyo viliendelea kwa miaka 8. Kipindi cha kuanza vita hivyo nchini Iran hujulikana kama wiki ya kujihami kutakatifu. Mapambano hayo ya kihamasa ya Iran yaliwezesha taifa la Iran kuvuka kwa mafanikio njama zilizokuwa zimewekwa dhidi yake, na hapo ndipo rais huyo wa taifa hilo la Iran kusema kwamba hakuna taifa ambalo lina uwezo wa kuipiga nchi hiyo kutokana na namna ambavyo nchi hiyo imekuwa na ushirikiano mzuri baina ya wanajeshi wake, lakini pia na wananchi wake katika namna ya kulilinda taifa hilo la Jamhuri ya Kiislamu la Iran. Hata hivyo, katika hotuba hiyo wachambuzi wanasema kwamba pengine Iran ni kutokana na ushirika aliouanzisha na Urusi ndio maana inajinadi kuwa ina uwezo wa kujilinda na ina uwezo wa kupambana na taifa lolote wakati huu. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran alikutana na kufanya mazungumzo na katibu wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Urusi kwa madhumuni ya kuboresha uhusiano wa pande mbili hasa katika uchumi pamoja na masuala mengine ya kiulinzi. Hata hivyo, Iran inadaiwa kwamba ni moja kati ya mataifa ambayo yanapeleka silaha huko nchini Urusi kama sehemu ya kulisaidia taifa hilo katika vita vyake vinavyoendelea. Masoud Pezeshkian Jumanne ya wiki hii alikuwa na mazungumzo na Sergei Shoigu, katibu wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Urusi, na akasema serikali yake itaendeleza kwa dhati ushirikiano na hatua zinazoendelea kutekelezwa kwa madhumuni ya kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili kwa kuzingatia rekodi nzuri ya uhusiano uliopo baina ya nchi hizo mbili. Rais wa Iran ametaja suala la kukuza na kuimarisha uhusiano kati ya Iran na Urusi ambalo lilifanywa na mtangulizi wake pamoja na kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei alipokutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, na suala hili limesaidia kupunguza sana athari za vikwazo na hatua zisizo za kiadilifu dhidi ya nchi mbili, na kwamba uhusiano kati ya Teheran na Moscow utakuwa ni endelevu na wa kudumu uliostawi. Pezeshkian wakati huu anaashiria matamshi ya katibu wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Urusi Bwana Sergei Shoigu kuhusu maandalizi ya mkutano wa marais wa nchi mbili pembezoni mwa mkutano mkuu wa kundi la BRICS huko Kazan, na akasema anatumai kuwa katika mkutano huo Iran na Russia zitakuwa na mazungumzo chanya na yenye matunda kuhusu ushirikiano wa pande mbili katika upande wa masuala ya kiulinzi, kikanda na kimataifa, na pia katika eneo zima la kundi la BRICS, Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai na Jumuiya ya Kiuchumi ya Eurasia. Sergei Shoigu pia amesisitiza katika mazungumzo yake kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi amemtaka awafikishie ujumbe viongozi wa ngazi ya juu wa jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran msimamo wa Urusi kwa ajili ya kushirikiana na Iran katika masuala mbalimbali ya kikanda na kwamba haujabadilika. Katibu wa baraza hilo la usalama la shirikisho la Urusi alipotembelea Teheran kwa madhumuni ya kufuatilia mapatano yaliyofikiwa katika safari za hivi karibuni huko St Petersburg ya Ali Akbar Ahmadian, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Hata hivyo, upande mwingine, Iran, moja kati ya eneo ambalo inalitegemea ni kutokana na ushirika aliokuwa nao nchi ya Urusi, kwa maana baadhi ya mataifa kama vile China na Korea ya Kaskazini, ambapo baadhi ya wachambuzi wanasema huu ni utawala mwingine wa kiulinzi unaojengwa wakati huu kati ya China, Iran, Korea ya Kaskazini na baadhi ya mataifa katika BRICS, ambayo kwa kiasi fulani utatengeneza muundo wa kiulinzi, na wanajadili kwamba huenda hapo baadaye itakuwa ni NATO nyingine, kwa maana mmoja akishambuliwa basi ni sawa na kushambuliwa kwa wanachama wote. Basi tutaendelea kuona ni namna gani Iran itakavyokuwa ikijilinda dhidi ya maadui zake na namna ambavyo itaweza kupambana ikiwa itashambuliwa. Na wakati huu wametolea mifano iliposhambuliwa na Iraq, ambapo baadaye ni nchi ambazo zimekuja kuwa na uhusiano mkubwa tofauti na ugomvi ambao ulitokea kwa wakati huo. Endelea kuwa nasi wakati wote. Jina langu ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.